Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani zimfikie kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru ili kupewa fursa ya kuzungumza na ndugu zangu Waislamu, hasa mada ya leo inahusika na umoja wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni kwa dini ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msifarikiane kwa rangi wala kwa kabila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe kitu kimoja, tusifarikiane, tusigombane, tusihusudiane. Na ndo maana mtu mmoja alikwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwamba ya Rasulullah, madinu, ewe Nabii wa Mwenyezi Mungu, nieleze dini ni kitu gani? Dini ni kitu gani? Jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza kwamba ad-dinu husnul khulqi, dini ni tabia nzuri. Yamaanisha hutakuwa na dini kama huna tabia nzuri. Kufatana na mazungumzo na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alijibu ya kwamba dini ni tabia nzuri. Yamaanisha kama wewe mtu huna tabia nzuri, huna dini. Japo utajidai kusali na kufunga na kutoa zaka na mengineyo, kama huna tabia nzuri bado wewe hujawa na dini. Na kama huna dini, yamaanisha unapoteza uhai wako bure na utakwenda kuchomwa katika moto wa Jahannam. Na siku nyingine Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelezwa ya kwamba kuna mama moja ambaye tunaye usiku mzima anasimama kwa sababu ya ibada, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusali sala ya tahajjud, na mchana anafunga siami ya suna, walakinaha tuudhi jiranaha, lakini mama huyo ana ulimi mbaya kuweza kuwaletea matatizo majirani yake. Jibu gani la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabii akajibu ya kwamba hiya finnar, yule mama afahamu ya kwamba atachomwa katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Japokuwa amesifiwa kwa ibada yake ya usiku na ibada yake ya mchana, madamu tu analeta udhia kwa ndugu zake, moja kwa moja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafahamisha kwamba yule ni mtu wa moto wa Jahannam. Hii inamaanisha Uislamu unataka watu wawe na tabia nzuri, ndio Uislamu. Uislamu wenyewe, maana ya Uislamu ni nini? Uislamu maana yake ni dini ya Mwenyezi Mungu ya amani. Ukiashiriwa kwamba yule ni Muislamu, yamaanisha yule ni mtu wa amani, ndi maana ya Uislamu. Na ikiwa kama utaashiriwa yule ni Muislamu, mtu wa amani, na ukosi kuwa kuleta amani kwa ndugu zako Uislamu, moja kwa moja wewe si Muislamu. Na ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, almuslim man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi, Muislam ni yule ambaye anampa amani ndugu yake Muislam kwa ulimi wake na kwa mkono wake, hamwashirie kwa ubaya wala hampige wala hamsemi kwa ubaya. Yule ndiye Muislam ambaye atapata radhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kwamba wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Na viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao anawapenda ni wale ambao wanasemezwa maneno mabaya hapa ardhini, anatukanwa, anasemwa, lakini yeye anarejesha maneno ya kutaka amani. Wale ndio viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka. Na makusudio ya Mwenyezi Mungu kutuleta hapa katika dunia, jambo la kwanza ni kumwabudu. Na hautamwabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa ila kwanza umfahamu Mwenyezi Mungu. Na kumfahamu Mwenyezi Mungu ni kufuata zile sheria ambazo Mwenyezi Mungu anazitaka. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikupata kuumba majini na watu ila sababu kubwa ni waniabudu mimi Mwenyezi Mungu. Sasa ibada maana yake nini? Ibada maana yake al-ibadatu ismu jami'u likulli ma yuhibbu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'al adh-dhahirati wal batina. Ibada ni jumla ya kila lile ambalo analoliridhia Mwenyezi Mungu miongoni mwa matendo, kauli na mengineyo. Kwa hivyo maanisha ibada ni mtu kufuata yale maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tumtii Mwenyezi Mungu na tuache matendo machafu na tuache matendo mabaya.
Miongoni mwa matendo mabaya ndi husda, ndi chuki, ndi khiana, fitna na mengineyo machafu ambayo tunakatazwa na sheria zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuache mabaya, ndipo tutakuwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa hakika. Na Allah akitueleza katika Qur'ani ya kwamba wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'u khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kwamba wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanyize ufisadi katika ardhi. Ufisadi ni nini? Ufisadi ni umwagaji wa damu. Leo watu wanauana bila sababu. Ufisadi leo ni dhulma zinajaa katika dunia. Ufisadi ni nini? Ufisadi ni rushwa zinajaa katika dunia. Ufisadi ni riba zinajaa katika dunia. Riba. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza riba 73 juz'an adnaha man zana bi ummi fi hujri al-Kaaba. Riba fungo 73 ya dhambi. Ina mafungo 73 ya dhambi. Fungo moja ni kama mtu aingie na mama yake ndani ya Al-Kaaba na afanyize machafu na mama yake katika Al-Kaaba. Hii ni fungo moja katika fungo 73. Na leo watu wengi wanaishi katika riba. Riba ni mfano, bwana, mimi nakuja unikope au unikopeshe 10,000 inisaidie, nitakulipa baadaye. Wewe ukamweleza bwana, 10,000 utanizidishia iwe 15,000 au 12,000. Ile yenye kuzidi katika pesa ambayo ulikopesha ndio inaitwa riba. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akikemea riba katika Qur'ani akisema kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa dharu ma baqa min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dharu biharbin Allah wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun wa in kana dhu usra fanadhiratu ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Baqara akitueleza kwamba wa in kana dhu usra, na ijapokuwa mkopi ambaye alikukopa angali na uzito wa kukulipa pesa zako, usimweleze bwana utanilipa na zaidi. La, Mwenyezi Mungu ndo anakukataza usikubali kupewa na zaidi, chukua tu hiyo haki yako. Na ikiwa kama yule unaona hana uwezo wa kukulipa, wa antasaddaqu khairu lakum in kuntum ta'lamun, kama utaacha sadaka basi ni khairi zako ikiwa unafahamu. Waweza ukaacha sadaka, bwana, mimi naacha pesa zangu naona zitazidi kunishughulisha kuifikiria, na wewe huna uwezo wa kuweza kunilipa, kwa hivyo nakuachia hiyo sadaka. Ukifanyiza hivyo ni khairi zako mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sheria ikitueleza kwamba mwenye kutoa sadaka, sheria inatueleza kwamba mwenye kukopesha ana thawabu kulikoni mwenye kutoa sadaka. Mwenye kukopesha ana thawabu kulikoni mwenye kutoa sadaka, kwa sababu mwenye kukopesha anatolewa aibu. Bwana, aibu yangu na matatizo kadha kadha kadha, bwana, siku mbili siku tatu na magumu nyumbani, unikopeshe. Wewe ukamkopesha, una thawabu kulikoni ambaye katoa sadaka, kwa sababu yule mwenye kutoa sadaka anaweza akampa hata mtu mwenye kuwa nacho, anaweza akampa, lakini wewe unamkopesha mtu kwa kumstiri aibu yake, elewa ya kwamba una malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na iliyoko Uislamu ni Uislamu tuwe kitu kimoja, Uislamu tupendane, Uislamu tusikilizane, ndipo tutapata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kwamba wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Waislamu sigombane gombane, kuliko kugombana kutakuja kuleta kuaibishana na kupotoa nguvu zenu zitadhoofika na aibu yenu itafahamika hata na watu ambao hawastahiki kufahamu aibu yenu. Bali subirini, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kusubiri. Ajabu iliyoko watu wenye kujidai ya kwamba sisi ndiye tunazungumza habari za subira, lakini sisi wenyewe tunashindwa kuwa na subira. Kwa nini? Lazima tuwe na subira, na Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kuwa na subira, na lazima tuvumiliane, na lazima tustiriane. Ukimstiri ndugu yako Muislam, na wewe mwenye man satara musliman satarahu Allahu fi dunya al akhirah, mwenye kumstiri ndugu yake Muislam afahamu na yeye Mwenyezi Mungu atamstiri duniani na akhera. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwamba man masha ma akhi fi qada'i hajati afdalu min an ya'takifa fi masjidi hadha shahraini. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwamba ukitoka na ndugu yako Muislamu kwa kutatua matatizo yake, kwa kumsaidia, kumuondolea dhiki yake na magumu yake, wewe una thawabu kwa Mwenyezi Mungu kulikoni ambaye anakaa ndani ya msikiti miezi miwili akifanyiza ibada kwa saa moja. Ukitoka na ndugu yako Muislamu Kumsaidia kutatua magumu yake, una malipo kwa Mwenyezi Mungu kulikoni ambaye anakaa ndani ya msikiti miezi miwili akifanyiza ibada Mwenyezi Mungu. Yamaanisha Uislamu lazima tujaribu kuiga mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufata maagizo ya Mwenyezi Mungu na maagizo ya mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama, siku moja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini. Jaa arabiyu wa bala fi taifati almasjid, akaja mtu mmoja bedui akakojoa katika eneo la msikiti, na mtume yuko na masahaba. Mtu mlevi anakojoa katika eneo la msikiti. Fazajarahu nas, wakasimama masahaba ili wampige huyo mtu ambaye kakojoa katika eneo la msikiti. Lakini alisema nini mtume? Mtume akasema, mwacheni huyo mtu, kwanza ni mlevi, mwacheni amalize mkojo wake. Masahaba akastaajabu, ya Rasulullah, huyu mtu amalize kukojoa? Asema naam. Katufanyizia dharau msikitini. Anasema la, mwacheni, ni mlevi. Jamaa akamaliza kukojoa, baadaye wakamtizama nabii. Nabii akaeleza kwamba amara rasul bidhanubi mimma'i faurika. Nabii akawaamrisha wale wale masahaba wachukue chombo cha maji wakamimine mahala ambapo yule mtu alikojoa. Tizama hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumimia maji, nabii akaona basi ikiwa akakojoa na maji wamemimia, basi kwisha, mahala hapo panakuwa twahir, pametwaharika. Baadaye jamaa ulevi wake ulipomalizika, akaletwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii akampa nasaha, akampa mawaidha Mtume Muhammad sallam, akamweleza fi buyuti adhina Allah an turfa wa yudhkar fiha ismu yusabbihu lahu fiha bilghudu wal asal rijalu la tulimu tijaratu wala bay'u an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zakat yakhafuna ma tataqallab fihi alqulub wal absar. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa nasaha taadhima ya msikiti, taadhima ya nyumba Mwenyezi Mungu. Si mahala pa uchafu, si mahala pa kuleta haja kubwa wala ndogo, ni mahala pa kumwadhimisha Mwenyezi Mungu na patukuzwe na paheshimiwe. Baada ya kupewa nasaha, yule jamaa akasimama akatamka shahada mbele ya Mtume, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah. Namkubali Mwenyezi Mungu moja na nakubali wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tizama hikma ya Mtume Muhammad sallam. Kisha yule jamaa akasimama akamweleza, sasa Mtume, nataka kukuombea dua. Nabii akastajabu, dua gani wewe utaniombea mimi Mtume, na wewe bado unaingia katika Uislamu, wewe mpya katika Uislamu? Haya, omba dua yako nisikie. Akayaomba dua yake kwamba Allahumma irhamni warham Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unirehemu mimi na umrehemu huyu Muhammad ambaye kanitendea matendo kama haya, na hizi rehma ziwe za kwetu sisi wawili, mwingine asipate rehma kama hizi. Nabii akamweleza, hii dua yako sio nzuri, kwa sababu kuna viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu wanahitaji wapewe hizi rehma. Tizama, ikawa ni ijtihada yule mtu, kwa sababu bado ni mpya katika Uislamu, hajajua njia ya kumwomba Mwenyezi Mungu, akaona afadhali Mwenyezi Mungu awape rehma wao wawili, yeye na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Nabii akamweleza, la, mimi napendelea rehma ziwe pia kwa viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu. Tizama, ni busara na hikma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lao angeamrisha apige yule mtu au auawe, yule mtu asingeingia katika Uislamu. Lakini nabii kwa hikma zake akaona ni mlevi, na mtume hakuwa na taimu ya kujadiliana na watu wajinga. Mtume Muhammad sallam hakuwa na taimu ya kujadiliana na watu wajinga. Ukiona mtu ni mjinga, basi usijadiliane naye, umuone kwamba ni mjinga. Hii ni mafunzo ya mtume wetu Nabii Muhammad sallam. Pia Uislamu unatufunza tuache chuki, tuondoe chuki, husda, khiana, fitna. Elewa, japo utafanyiza chuki haitarejesha lile ambalo Mwenyezi Mungu kaliandika. Chuki ya mwanadamu haiondoshe lile ambalo limekadiriwa na Mwenyezi Mungu. Takupa mfano mmoja wa chuki. Kuna mama moja, huyu mama alikuwa na chuki kubwa sana, na huyu mama ni mke wa mfalme. Hii ni mfano nakupa. Mfalme akatangaza ya kwamba wavuvi wamletee samaki nyumbani kwake. Wavuvi wamletee samaki nyumbani kwake. Basi wavuvi wakajiingia, wakaenda baharini, wakatafuta samaki, wakatafuta samaki hadi jioni hawakupata samaki, ila mtu mmoja tu akapata samaki wake mdogo. Akaona basi ni agizo la mfalme, akamchukua samaki huyo mdogo akaja naye kwenye kapo hadi mlangoni kwa mfalme. Siku hiyo mlango wa mfalme ulikuwa open, wazi kabisa, maftuh, haukufungwa kwa sababu ni agizo la mfalme.
Yule jamaa akaingia na samaki wake, akamwamkia mfalme ya kwamba agizo lako unataka watu wakuletee samaki, mimi nimebahatika kupata samaki wangu mmoja, msamaki mdogo. Akampa mfalme. Mfalme akashukuru kupewa samaki kwa sababu ni agizo lake. Baada ya kushukuru, mfalme akatoa 500, pesa 500 akampa yule mvuvi kwa ajili ya yule samaki wake ambaye amemleta. Basi mvuvi akafurahi, akachukua ile pesa yake 500 kwa furaha kubwa ambayo kapewa na mfalme. Alipotoka mvuvi huyo, mama huyo akapatwa na chuki kubwa sana. Akamweleza mume wake ya kwamba mfalme, na kueleza na ufalme wako, mimi ndiye mke wako, lakini nakueleza kwa wewe kutoa 500 kwa ajili ya huyu samaki mdogo, jambo hili linanikera sana, linanichukiza sana, sitakuwa na amani wala sitapata usingizi wala raha, ila na kuomba lazimisha hii 500 irejeshwe. Mfalme akamuuliza, ewe mke wangu, vipi tutarejesha hii 500? Asema lazima irejeshwe, mimi nitakupa njia. Wewe sema naam, nitakupa njia ya kurejeshwa hii 500. Haya, unieleze njia gani? Asema njia ambayo mimi nakufahamisha mfalme, umwite ule mvuvi, umuulize samaki wake ambaye kamleta, ambao umetoa 500, alikuwa ni dike au ni dume? Ni dike au ni dume? Akikueleza samaki wake ni dume, mweleze bwana, mimi sina haja ya dume, nataka dike. Akikueleza ni dike, mweleze la, mimi nataka dume, sitaki dike, ili sababu itokee pesa 500 irejeshwe. Mfalme akaona ni hakika kapewa njia, na kwa kumridhisha mama huyu asije kuleta ukorofi baadaye, basi akaagizwa ule, yani akaitwa ule mvuvi. Mvuvi akaja. Mfalme akamuuliza, hebu nieleze, huu samaki ambao umemleta wewe alikuwa dike au dume? Mvuvi akamtizama mfalme, akamweleza mfalme, mimi tangu Mwenyezi Mungu kuumba hii dunia sijasikiaka ya kwamba kuna wafalme au raia au mashehe au mahaji au matajiri wenye kwenda sokoni kwa kununua samaki walete uchunguzi ya kwamba wewe muuza samaki, samaki hii ni dike au ni dume. Ni mara yangu ya kwanza leo wewe mfalme kunipa ulizo kama hili. Habari hizi bwana hazifahamike, watu huwa wananunua samaki, hakuna masala ni dike au ni dume. Hizi habari ni mpya kwangu, mimi sijasikia habari kama hizi. Mfalme akapatwa na huzuni kwa jibu hili. Sasa kwa kuondoa huzuni hii, mfalme akatoa tena 500 akamwongeza mvuvi. Mvuvi kawa na ngapi? Na 1000. Basi mvuvi katoka kwa furaha kubwa sana. Alipotoka kwa furaha kubwa, mama huyo akabwana, tatizo langu limezidi katika roho yangu, unaongeza inakuwa 1000. Mimi bwana, mimi sikubaliane na wewe. Kwa kubaliana mimi na wewe lazima irejeshwe hiyo 1000. Mfalme wakachanganyika basi. Vipi mimi nitarejesha 1000? Asa mimi nitakupa njia. Naam, unieleze njia gani? Asa njia ambayo mimi nakupa. Ule jamaa kwanza tizama, namuona anakaa eneo ambalo ni katazo mtu yoyote, panaandikwa hapo ni katazo mtu yoyote kukaa hapo chini, kwa sababu ni mahala mfalme huwa anapita. Sasa namuona na yeye anakaa eneo lile, aitwe ahojiwe, nani kampa ruhusa ya kukaa mahala panaandikwa ya kwamba ni katazo mtu asikae? Hii itakuwa sababu tuipate hiyo 1000. Mfalme akaona ni hakika. Umemuona sana, muona huko kwenye dirisha kwa chini anakaa mahala panakatazwa. Basi aitwe. Basi akaitwa. Mfalme akamuuliza, hebu wewe maandishi unajua kusoma wewe? Sasa ndio unajua kusoma. Nani kakupa idhini? Si ulisoma yale maandishi? Sasa ndio nimesoma. Nani kakupa idhini ya kukaa mahala hapo? Akamuuliza mfalme, mimi nilisoma maandishi yale, lakini pesa ambazo ulinipa mimi, moja ilidondoka hapo chini. Kisha kudondoka ndio nikawa nasikitika, kwa nini picha ya mfalme yenye kuwa katika hii noti ianguke chini?
Kwa taadhima ambayo tunakutukuza wewe mfalme, picha yako wewe idondoke chini, nikawa mimi nalia masikitiko kwa utukufu tunakutukuza wewe mfalme. Afadhali hata mimi nidondoke chini kulikoni picha yako ilikuwa katika zile noti. Ni masikitiko nilikuwa hapo chini, si furaha bali ni masikitiko ya sura yako wewe mfalme ambao umedondoka chini. Mfalme kaona mambo ya hatari. Kwa kuondoa huzuni, mfalme katoa tena 500 nyingine kampa mvuvi. Sasa tizama, kwa sababu ya chuki ikasababisha huyu jamaa apewe 1500 na ikashindikana tena hoja nyingine ya kuweza kusababisha atolewe huyo mtu au ichukuliwe hiyo 1500. Tizama, chuki badala ya kupunguza bali inazidisha. Kwa hivi mwenye kumchimbia mwenzake shimo, man hafara li akhi hafra, mwenye kumchimbia ndugu yake shimo, Mtume anasema yeye mwenyewe atadumbukizwa humo ndani. Na chuki haiwezi kuondoa kitu katika neema ambazo Mwenyezi Mungu kazipangilia. Kwa kumalizia, kuna kisa kingine kimoja. Kisa kingine kimoja cha chuki hivyo hivyo, kiasi inaleta hasara. Mfalme mmoja alikuwa na waziri wake. Mshauri akaja kwa mfalme akamweleza mfalme ya kwamba mimi mshauri nakuletea habari ya kwamba waziri wako anakunadi kwenye mitaa na kwenye mikoa ya kwamba kinywa chako wewe kinanuka harufu. Kinywa chako wewe mfalme kinanuka harufu mbaya sana. Ndiye waziri anakunadi hivyo na kukutangaza. Mfalme akaona jambo hili lazima alifuatilie kwa makini. Haya, nenda umwite mshauri, nenda umwite waziri. Haya, akenda. Waziri unaitwa na mfalme, lakini kabla ya kwenda kwa mfalme, njoo tupite nyumbani kwangu. Haya, wakapita nyumbani kwa mshauri. Walipofika nyumbani kwa mshauri, mshauri akatengeneza chakula ikawa ni nyama pamoja na vitunguu vibichi. Akalishwa vitunguu vibichi waziri, akalishwa vitunguu vibichi, akalishwa pamoja na nyama ya kukaangwa. Baada ya chakula, haya, akajielekeza kwa mfalme. Alipofika waziri mbele ya mfalme, akaona hata kabiliana na mfalme kwa kuzungumza naye, harufu hii ambayo amelishwa vitunguu vibichi itamletea atakereka, atauzika, itamchukiza mfalme. Afanye nini? Akawa waziri anazungumza huku kinywa chake anafunga ili pumzi ya harufu mbaya isifike kwa mfalme, itamuudhi mfalme. Mfalme akakumbi, habari hizi ni za kweli ambazo mshauri kaniletea, ya kwamba huyu jamaa ananitangaza mimi ya kwamba kinywa changu kinanuka harufu mbaya. Sasa ndio maana anazungumza na mimi akiweka mkono wake, kumbe habari hizi ni za kweli. Haya, leta karatasi. Akaandika karatasi, haya na bahasha, akaweka ndani ya bahasha, akafunga, akampa waziri, teka katika idara fulani hii barua. Haya, waziri akatoka na barua hiyo kwa wasiwasi, anakwenda njiani akakutana na ule mshauri. Mshauri kamueleza, nini umezungumzaje? Sasa mfalme, baada ya mazungumzo, tumezungumza mazungumzo ya kawaida, lakini kanipa bahasha hii nipeleke katika idara fulani. Mshauri akafikiri mfalme kuandika barua hiyo lazima kuna zawadi fulani au neema fulani huyu jamaa anataka kupewa, afadhali anipe mimi hii bahasha ili nipeleke katika hiyo idara nikapewe hizo neema. Haya, akachukua, nipe mimi hiyo bahasha. Sasa la, mimi waziri ndiye nimepewa. Sasa la, nipe mimi ndiye mshauri. Haya, mshauri chukua. Mshauri kachukua hiyo bahasha, kafika katika idara. Alipofika katika idara, kawapa wale jamaa katika idara, wakafungua. Amri ya mfalme, yoyote ambaye atafikiza barua hii mbele yenu mchinjeni, mchinjeni. Amri ya mfalme. Basi waliposoma wakaona amri ya mfalme, jamaa akaapa. Baada ya muda wakatayarisha mambo yao, akachinjwa yule jamaa, mshauri akachinjwa. Baada ya muda waziri akajielekeza kwa mfalme. Mfalme akastajabu, ni wewe? Sema ndio, ni mimi. Upo? Sasa ndio, nipo. Barua nimekupa umefikiza? Sasa barua ambayo umenipa, nilipokwenda njiani nikakutana na mshauri, mshauri akanieleza yeye apeleke hiyo barua. Mfalme akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Waziri ndio mshauri ndio amepeleka, si ndio? Mshauri kapeleka. Hebu kaa hapa chini. Akakaa chini. Ilikuwaje wewe kunitangaza katika mitaa ya kwamba kinywa changu mimi kinanuka harufu mbaya? Mfalme, hizi habari mimi sielewe. Asa wewe ndio umezungumza habari. Sasa sielewe. Nani kakuletea hizi habari? Asema huyo huyo mshauri ndiye kaniletea habari. Mshauri asema naam. Na ndio mipeleke wewe katika idara fulani uchinjwe. Lakini ajabu, wewe ulipofika njiani ukachukua barua ukampa mshauri, la leo mshauri kisha kuchinjwa. Sasa tizama, mwenye kumchimbia ndugu yake shimo mwenyewe atadumbukia humu ndani. Yamaanisha mshauri fikira yake ilikuwa mbaya. Asema mimi nilipokuwa nazungumza na wewe nikawa naweka mkono wangu kinywani, ni vitunguu ambavyo vibichi nimelishwa na yule mshauri. Sasa nikaogopa rehe ya harufu mbaya isikuuzi wewe mfalme. Haikuwa ya kwamba mimi na kutangaza maneno kama hayo, isipokuwa ilikuwa ni chuki ambayo alitaka kupanda yule mshauri baina yangu mimi waziri na wewe mfalme. Sasa ikasababisha chuki yake imletee hasara mwenyewe. Ni hapo ukimfanyizia mwenzako chuki au khiana au fitna, elewa haitapunguza kitu katika neema za Allah, bali utapata matatizo ni wewe mwenyewe. Na elewa, pindi unapomletea mtu ubaya, basi ubaya haupunguze, bali unamzidishia cheo yule ambaye unamkusudia ubaya. Hii ni maagizo ya dini yetu Islam, inakataza watu kufanya chuki, inakataza watu kuhusudiana. Tuwe kitu kimoja, tupendane, hatutafungua lile ambalo limefungwa wala hatutafunga lile ambalo limefunguliwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa hapa naona ndiye mwisho wa nyakati zetu. Ilikuwa ni sauti ya ndugu wenu Muhammad bin Ismail, na hapa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.